Welcome back. If you just joined us, you're watching Checkpoint right here on KTN. Now to spiritual or not so spiritual matters now, and congregants of three churches in Ndia, Kirinyaga County, are still in shock after thieves broke into their holy places and stole church equipment, including sacrament and holy communion wine. The daring thieves broke into the three churches and stole equipment such as microphones, mixers, keyboards, and pianos, and even had the time to drink their communion wine. Winfrey Owino with that shocking story of literally stealing from God.
Congregants of three churches, Ezekiel Kenya Catholic Church and Fountain of Life Church International, were left in shock this morning as they came for their Sunday service to pray. But rather, they realized that thieves had paid them an unholy visit last night. According to Peter Munene of Fountain of Life Church International Riakiania, the thieves broke into the church through a window and accessed a strong room.
Tulipata mshtuko ya kwamba tukiwa kwa kanisa, kwa fellowship huko tulikuwa tunahubiriwa mambo inahusikana na Saulu mwenye alikuwa anaharibu kanisa, lakini hatukuwa tunaelewa ya kwamba yule Saulu tulikuwa tunahubiriwa juu yake alikuwa kanisa letu akiharibu. Tulipata information kutoka kwa neighbor wetu hapo ya kwamba amepata vitu zimetapakaa huko kwa shamba yake. Wakati tumeenda hapo kuangalia, tukaona kweli zimetoka kwa kanisa letu. Kuangalia kwa kanisa, tulipata wamevunja kanisa. Sehemu ya kwanza wakaingia, wakashindwa kuingia kwa strong room. Wakarudi tena wakaingia pande ya pastor's office, ndio walifaulu kuvunja hapo, wakaingia ndani.
And at the nearby St. Joseph Riakiania Catholic Church, Vice Chairman Harrison Birui said the thieves entered through the main gate before breaking into the church. The daring thieves did not even spare the sacrament and Holy Communion wine.
Waliimba vitu za wimbo, waliimba vinanda, wakiimba keyboard na za dhamana ya shilingi zaidi ya 500,000 hapa kwetu kanisani.
Also visited by the night thieves was ACK Riakiania Church. Flossie Wambui Murimi confirming that electronics worth over 250,000 shillings were stolen, a matter they reported to the police for investigations.
Pesa zile zote tukihesabu hizo vitu ni kama 250.
Kanisa letu ni kanisa la kiroho, tunarukanga karibu tunafikia juu. Sasa hatujui kesho tutakuwa namna gani, lakini Mungu atatusaidia na roho yake juu pastor wetu ndiye anajua sana kucheza ndarama.
Church leaders are now a worried lot. They say the gang seems to be targeting unholy church items, as similar cases have been rampant in the area. This forcing the church choir to sing today without the crucial musical instruments. Residents are now calling on security agencies to act swiftly and end the wave of church break-ins.
I don't know what to say about that story, but it's a shock.